Na unaweza ukakuta yule Yesu ambao wao wamekaa wanamsubiri, huenda nikawa ni mimi na wananisulubu sasa hivi na wasijue. Nakwambia kwa sababu, kwa hiyo unaweza ukakuta mimi ndo Yesu na wao hawajui mpaka sasa hivi kama mimi ndo Yesu.
Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nataka nitoe maonyo haya, nataka niongee maneno haya yatakayofundisha kwa si kwa kitu huyu kijana ambaye katoa kufuru mbele za Mungu na mbele za wanadamu, akijiita ama kujisema yeye aweza kuwa ndiye Yesu Kristo. Nasema gusa pengine popote, gusa penginepo, gusa popote, lakini usiguse jina la Bwana Yesu Kristo. Usiguse jina lipitalo majina yote duniani na ulimwenguni kote. Tania chochote kingine, tania utaniavyo, fanya mzaa wowote, lakini si mzaa wa kulitolea mzaa jina la Bwana Yesu Kristo. Huyu kijana Chief Godlove, kwa kufuru hii aliyoitoa, inawezekana watu hawajaona, hawajazungumzia, hata kama wengine wamezungumzia, labda pengine wanaweza wakawa wamezungumzia kwa uchache ama hawajachambua kinagaubaga. Huyu kwanza, kitendo cha kuwa mwema, hiyo ni kiutu na kibinadamu. Mungu kwanza, moja, tumeumbwa kwa asili ya Mungu. Moja, tumeumbwa kwa asili ya Mungu ambayo automatiki sisi binadamu na wanadamu automatiki tuna wema, automatiki hatupendi mwingine aonewe, aumie, aumizwe. Automatiki hatupendi kuona mwingine akiteseka, akihangaika. Ni automatiki tumeumbwa hivyo. Lakini eneo la kujiita kwamba yawezekana, yaweza kuwa wewe ndiye Yesu Kristo, hapo kijana umegusa penginepo, umegusa mahali ambapo hapakuhitaji uguse, hapakuhitaji mzaa, hapakuhitaji utani. Nasema hiyo ni kufuru ambayo watu wa staili kama yako, waliojaribu kujiita wengine miungu, walijaribu kujiita Mungu. Tulimwona yule mama wa Mwanza alijaribu kujiita Mungu, ikatokea choko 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 ya kutokea, yakampata ya kumpata, ambalo ni pigo moja kwa moja toka mbinguni. Alipigwa, lakini kwa na wengine kadha wa kadha walijaribu kujiita wao ndio Mungu, walithubutu kujiita, lakini yaliyokuja kuwapata, kuwatokea mapigo ya namna tofauti tofauti, hayo wanajua wao yaliyowapata nini. Sasa naongea haya kwa tahadhari, naongea haya ili kama tahadhari ya huyu kijana anayejaribu kujiita, anajiita kama mzaa hivi. Kesho na kesho kutwa tutasikia ndio Yesu Kristo, kama mzaa fulani, kama mzaa fulani hivi, lakini ndio kamaanisha hivyo. Sasa watu wa Mungu tusipoinuka na kuongea na kukemea haya, yatafika sehemu ambako haikutakiwa kufika. Huyu kijana nampa tahadhari ya kwamba hebu asiendelee asijiite hivyo, asijiite ndo Kristo, ndo Yesu, asijiite, yani kajiita kwa kama mzaa hivi, lakini ndio yule mama aliyejiita yeye ndio Mungu alianza kimzamzaa, hakuanza tu moja kwa moja na kuibuka, mimi ndio Mungu, nisujudieni, mimi ndio Yesu Kristo, nisujudieni. Yule wa Kenya alijaribu kujiita ndio Yesu, lakini yaliyompata Na mapigo yaliyompata, wanajua shughuli ya kujiita hivyo, wanajua shughuli yake na moto wake, wanaujua, wanaufahamu vyema kabisa. Ili ni kama tahadhari kwa huyu kijana anayejiita Chief Goodlove. Hii ni kama tahadhari kwa sababu kesho na kesho kutwa tunaweza tukasikia mengine yaliyomkuta akithubutu ama akijaribu kujiita kwamba ndiyo Yesu Kristo. Asisubutu kabisa, asisubutu, kwa sababu atazame na kuona mifano. Tuache ya kwanza ya kwenye Biblia, mifano ya watu waliojaribu kujiita hivyo. Tukiangalia yule mama wa Mwanza, tukiangalia yule babu wa Kenya huko aliyejaribu kujiita ndio Yesu, lakini wa Mwanza aliyejaribu kujiita ndio Mungu. Walijaribu kukufuru, tuseme walikuwa wakijaribu kukufuru, yaliyowapata ni zaidi ya kufuru, zaidi ya walivyokuwa wakienda kukufuru. Sasa huyu kijana Chief Goodlove anataka kujaribu kukufuru. Tukiyafumbia macho tukayaacha mambo kama haya, kesho na kesho kutwa ndo tutaona wamejiita ndo Yesu, wamejiita ndio Mungu, wamejiita majina makuu kuliko majina mengine yoyote. Kuna kila sababu za kumuonya, kuna kila sababu za kuweka usawa, watu wajue kabisa, wasije wakajisahau kabisa. Kuna kila sababu za kufafanua zaidi na zaidi ya kwamba watu wa staili kama hii, watu wa staili wa namna kama hii, waliojaribu, waliofanya kufuru za namna kama hii, mapigo waliokutana nayo ilikuwa ni zaidi ya walivyokufuru zaidi, yani ilikuwa ni zaidi, yani mapigo yalikuwa ni makubwa kuliko ambavyo wangekufuru kabisa, kwa kumaanisha. Napenda niongee haya maneno ya kwamba huyu kijana kajiita hivyo, kama utani vile, lakini ndo amekufuru hivyo, kama utani, kama msaa hivi, lakini ndo amekufuru hivyo, ndo kawatukana WaKristo hivyo, kama utani, lakini ndo kawatukana WaKristo hivyo. Naweza nikaongea neno moja kwamba atubu. Atubu, kwa sababu asipofanya hivyo laweza tendeka jambo ambalo kila mwenye sikio na kila mwenye macho akapata kuona na kila mwenye masikio yakapata kusisimka na kila aliyeona akapata kuona na ya kwamba kumbe mtu wa staili kama hii, wa namna kama hii, laweza kumpata jambo ambalo likawa ni baya kuliko ilivyozanika ama ilivyokuwa ikifikirika. Hii ni kufuru na ni matusi, ni matusi kutukana WaKristo, kutukana wacha Mungu. Yani ningetamani sana hii si kwa ajili yake tu, kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza akatokea mtu mfano kama yeye akajiita, mfano kama yeye akajiita. Sasa ifahamike ya kwamba ukijiita ya kwamba wewe ndiye Mungu, Wewe ndiye Kristo, Yesu Kristo. Hapana, my dear, my dear, my friend, inaweza kukupata jambo fulani baya ambalo ukajuta maisha yako yote na ukasema kwa nini nilianza hivi? Kwa nini nilianza hivi? Kwa nini nilifanya hivi? Brian Deacon mwenyewe tu alikataa akasema mimi sio Yesu, nilicheza tu ni filamu kwa ajili ya mafundisho 1 2 3. Alikataa. Lakini we ni nani ambaye hata ujiite? We ni nani? Who are you my dear? Who are you my friend? Naamini kabisa haya kwa neno la Kristo, kwa neno la Mungu, yatatendeka na litafanyika jambo ambalo yeye mwenyewe atajua kabisa kwamba ilikuwa hakuna sababu ya kujiita. Yaani natoa haya ni kama maonyo ya kwamba isije ikatokea akajaribu kujiita, akajaribu kujiita. Haya ni kama maonyo, ni kama maonyo, ni maonyo, ni maonyo ambayo asije akajaribu kujiita, kwa sababu akijiita atakuwa amegusa mboni ya jicho la Mwenyezi Mungu, atakuwa amegusa penginepo ambapo hapatafanya akabaki salama. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyote, na aliyekufuru namna hii aache mara moja na akatubu, na atubu, na atubu mara moja. Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi nyote. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, itengeneze njia ya Bwana na yanyoshe mapito yake.